Unaona wanachinja wakifika Christmas wanachinja sana.
Mm.
Mang'ombe wanachinja sana, wanyama nini, mbuzi wanachinja sana.
Mm.
Unaona, hiyo ni kafara ambayo inachanganikana moja kwa moja.
Sawa.
Yani ni kafara ambayo yani inazidi kutia nguvu, kwa sababu katika utawala wa kishetani ukitoa, yani ukichinja kama ni mbuzi, yani unakuwa unaupandisha kwa spidi kali,
Mm. Sawa.
maana umeutolea sadaka.
Mm.
Unaona, ndio maana yani ikifika mwezi wa 11 na mwezi wa 12 inakuwa ni mauaji makubwa sana kwa ajili ya huyu mnyama akidai yani hiyo sadaka. Lakini sasa hapo nilipokuwa mimi nikitazama, yani nikaona yani papa yule ametundikwa katika kwenye kiti cha enzi moja kwa moja, na ile sherehe ya mwezi wa 12 akaisaini moja kwa moja.
Mm. Sawa.
Ile sherehe yani iko mikononi mwao, iko mikononi mwa papa.
Sawa. Mm.
Na hakuna mtu yote ambaye anaweza kuitoa mikononi mwake hata saa moja.
Mm.
Ilipomaliza kusainiwa tayari ikawa ni ya milele, yani mwendelezo.
Ah, sawa.
Ni ya milele mwendelezo, yani ndio burudani zao. Wakimaliza, yani yule mnyama akimaliza katika mauaji ya kuua wanadamu, akishawamaliza kuwaua, basi ina maana ule ufalme unazidi kuwa na nguvu dunia nzima, na hakuna mtu yote ambao unaweza, yani sisi tulipopata neema ya kutoka kule, yani ni neema kubwa sana.
Mm. Sawa. Sawa. Mm.
Unaona, kutoka Roma ni neema kubwa sana, lakini mtu wa kawaida waida hawezi kutoka.
Amen. Mm. Ambaye hajui chochote.
Hawezi kutoka.
Mm.
Yani soma hapo Mathayo 24 utaanzia mstari wa ule mstari wa 3. Hakuna mtu kutoka. Yani mtu ambaye yani mtu wa kutoka, yani sidhani. Kwa sababu ngoja nije nikupe jinsi anavyodhibitiwa.
Mm.
Unaona?
Mathayo 24
Kuanzia mstari wa 3.
3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya watu wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Hapa hapo unaona sasa.
Mm. Mm.
Yani alikuwa akiwaambia wanafunzi wake.
Sawa.
Unaona, wanafunzi wake alikuwa akiwaambia habari za mwisho wa nini, ambao mwisho wao kwa ajili ya watatokea Makristo. Hao Makristo watadanganya wengi, na wao watawabadilikia, watawachukia, na wao watawaua.
Mm.
Na walipo, yani Yesu alipokuwa akiwaambia hayo, huu ndio ufalme ambao wa mnyama sasa.
Mm. Mm.
Unaona sasa. Kwa hiyo yani yeye alishakataliwa moja kwa moja Yesu, kwa sababu yani hiyo alipoisaini, kwa sababu waliosaini mara ya kwanza wale matowashi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona sasa, aliyesaini yule Kaisari, unaona, akatundikwa katika kwenye kiti cha ufalme na yule mnyama akawa ametawala pamoja na kundi lake na Maherode na Mapilato.
Mm.
Unaona sasa ilipokuja sasa, imekuja katika utawala wa sasa wa Kirumi, ndio Roma.
Mm.
Unaona sasa, wakaenda sasa kuisimamisha ile sanamu ili iendelee moja kwa moja.
Mm.
Maana kwa sababu Yesu hiyo sanamu alikuwa ameizidisha nguvu. Hata Paulo walitaka kuizidisha nguvu ikashindikana.
Eh. Eh.
Hata Yohana alionekana katika kwenye kisiwa cha Patmo, unaona, alitaka kuizidisha nguvu ile sanamu ilishindikana.
Mm.
Unaona sasa.
Mm.
Unaona wote walikuwa ni mauaji, wanauawa kwa kipindi kikubwa.
Mm.
Ila sasa Yesu alipokufa akafufuka, alipomaliza kufufuka ndo nguvu sasa inaanza vita.
Mm.
Yesu mpaka sasa hivi anatafuta watu wa kufanya naye vita na huyu mnyama, wanashindikana. Kwa sababu anakuwa na nguvu na tekniki nyingi na ujanja mwingi wa kumdhoofisha mtu anayesimama kiimani.
Sawa. Mm.
Unaweza ukaanza na imani leo, unaona kwamba ninaenda kutubu, lakini unapokuja kuingia kwenye imani utakutana na vitimbwi vingi mpaka imani unaiacha pembeni. Unaanza burabura, yani unaanza propaganda,
Vitimbwi vingi ambavyo Hujawahi kukutana navyo?
Yani hujawahi kukutana na mapigo yanakuta tena, yani mapigo ya hatari kama wakina mama ambao wanaokoka.
Eh. Mm.
Wakiokoka wao hawajui kwamba wanaenda kupigana na nani.
Eh.
Yani wanapigana na huyu mnyama tuliyomsikia huyo.
Mm.
Alifanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yani mama ambao hawajaokoka anaingia kanisani akiwa ni moto.
Mm.
Tena akiwa anataja kwamba mimi nimeamua kuokoka, unaona?
Mm.
Huku nimeacha uzinzi, nimeacha kila kitu, ameamua kuokoka.
Mm. Yeah.
Akiokoka analeta uadui mkubwa kwa mume wake. Na mume wake tabia nyingi zitabidi kuchanua sasa.
Mm. Yeah.
Zitatokezea ambazo zingine zilikuwa zijawahi kutokezea.
Yeah.
Unaona sasa?
Mm.
Zile tabia zitaamushwa na huyu mnyama, ataamkia kwa mume wake.
Mm.
Unaona sasa?
Mhm.
Kila akimwambia se mchungaji, yani kwa kweli ya maombi yalikuwa ni mazuri, yani mume wake ni kama vile anamwambia mavi. Yani anamwambia kitu ambacho yani anajenga kuchukia.
Mm.
Mchungaji akisema kwamba ngoja niende kumtembelea yule mwanamke, yani mwanamume anapokuwa pale anakuwa anachukia sana ndani ya moyo wake.
Mm.
Anakuwa anachukia kwamba hawa watu wanaweza wakawa watu wa kufanya nini? Uzinzi. Yani ule mnyama ana tekniki nyingi sana.
Yeah.
Akishampandia wazo, unaona lile wazo ndio litakalo kuwa mwendelezo.
So.
Atakapoanza kudhibiti, yani hapa ataanza kumletea na ni mke wake, yani vitu vingi anaweza akamwambia kwamba yani toka hapa bana nyinyi na urokole wenu mimi siuoni. Yani mwanamke anakosa nafasi ndani, yani ya kuweza kulitamka neno la Kristo ndani linashindikana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anapoingia katika kwenye nani, atashtukia mwanamume anamwekea mikakati kwamba mimi sitaki, labda urudi kwenye dini, urudi kwenye dini yangu.
Mm. Mm.
Mwanamke hawezi kunitawala.
Mm.
Rudi kwenye dini yangu nije nikuone ona nani. Yani yule ni yule mwanamke alikuwa ameamka kufanyaje?
Kushika wokovu.
Kushika wokovu.
Mm.
Anaanza kudhibitiwa. Yani akiruhusu kwamba aende, miguu itavunja vunjika.
Mm.
Unaona tekniki ya huyo mnyama.
Anambana.
Au iza awe mwanaume aokoke, ndoa itakuwa na msukosuko.
Mm. Yeah.
Mwanamke yeye hapa atakuwa anachomeza sana kwa waganga.
Mm.
Unaona? Na akienda kuleta dawa zake akimwambia kwamba Jumapili unavaa tunaenda kanisani.
Mm.
Tena nitakununulia na gauni lizuri.
Mm.
Mwanamke akiona amezidiwa anakubali kwenda.
Mm.
Kwenda kanisani Jumapili. Anapokwenda kule kanisani atafanya vituko.
Mm.
Wanapiga magoti, yeye yuko kwenye kiti ameangalia hivi.
Yeah.
Yani uje ujue tekniki za mnyama. Yani mume wake piga magoti, wanapiga, yeye yuko kwenye kiti.
Mm.
Nikimshangaza anaweza akatoka kaenda kusimama nje.
Anaongea na simu labda huko au ametulia tu.
Anaongea na simu, yani mnyama akikamata amekamata.
Eh. Eh.
Unaona? Yani akitoka mmoja mpaka azofishe mwingine.
Sawa.
Unaona? Ile nguvu na hamu ya mume wake itaenda na zofika.
Mm.
Atashtukia amesha ile imani ya kwanza ameiacha.
Mm.
Yani kuna vitu vingi wachungaji wanategeshewa vitu vingi na huyu mnyama. Yani vita alionayo ni kubwa sana.
Mm.
Unaona? Yani kuja kuona umepambana hii vita. Hii vita sio kwamba eti unaweza kuingia alafu kajidai kwamba nimemaliza.
Mm.
Hapana. Kama hujatoka hapa au Yesu hajaja kunyakua, hakuna cha kujitapatapa kwamba mimi wewe ni mweza. Kwa sababu hiyo vita mimi niliyoiona, yani malaika yani jinsi alivyonionyesha, yani tekniki alizonazo huyu mnyama ambao vita alionayo, kwa sababu yeye ana ushawishi mwingi.
Tulia. Eh. Eh. Mm. Sawa.
Ukianza kumwambia mambo yani mtu ukikutana naye ukaanza kumwambia mambo ya Mungu, yani yeye ni hatari, ameshafika ndani ya moyo wa yule mtu, atakudharau mpaka la mwisho.
Mm. Mm.
Wewe unayemwambia mambo ya Mungu, yani unaonekana yani baada ya kuongea vitu vya, yani ataenda anajiuliza, yani baada ya kuongea vitu vya maana, yani hivi huyu mtu sasa atakuja kuwa mweu kabisa, sasa atakuja kuwa kichaa.
Eh. Eh.
Yani kusimama tu anaanza kuniambia vitu vya Yesu.
Mm.
Akili zimemwishia.
Mm.
Ameishiwa akili. Yani anaanza kukuona yani kama wewe mpumbua.
Huna kazi.
Yani akili zimeisha, yani umekuwa chizi, umechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa.
Yani Baada kuongelea mipango ya kilimo, ufugaji, wakaongelea dhahabu, wakaongelea na mafedha, wanaandaa mambo ya ujenzi.
Mm. Mm.
Yaani yeye yuko anamwambia vitu vya Yesu. Ni nani ambaye hamjui Mungu bana?
Mm.
Ni nani ambaye hamjui Mungu?
Yeah.
Alafu akitoka mwanaweza akasema kwamba kwani nani alishawahi kumuona Mungu?
Mm.
Yaani anageuza geuza. Ni mnyama huyo.
Yeah.
Unaona? Yaani anadhibiti neno la Kristo ambao ni neno la Mungu, neno la Yesu.
Ndio.
Mnyama huyo analidhibiti popote.
Mm.
Unaona?
Mm.
Popote. Ndio maana huyo mnyama akaanzisha michezo mingi.
Sawa.
Kwa hiyo michezo inazaliwa katika kwenye mchezo wa Olimpiki ambao ulikuwa umejikusanya kwa ajili ya kumuua Paulo.
Olimpiki.
Unaona?
Sawa.
Ule mchezo wa Olimpiki ulisababisha kumtesa Yohana mpaka kwenda kumtupa katika kwenye kisiwa cha Patmo.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Umesababisha yani ule mchezo wa Olimpiki lazima, yani ndio maana mnyama aliuleta kwa sababu yani unatofisha watu akili. Yani akili zinakuwa yani zimejipanga za kumnani, lakini unashtukia ule mchezo yani ulikuwa umeshaanza mipango ya uokovu, lakini utaingia katika michezo.
Mm. Eh.
Michezo ni mingi, maana kama Queen ni Queen ana utaalamu wa upambaji wa harusi, unaona. Kwa hiyo mawazo yanaweza yakakutoa hapa, wakasema ngoja niende kwenye harusi kwa fulani, wakati huu ndio muda wa kwenda kanisani kuomba.
Mm. Ndio.
Ule muda wa kuomba, yani mchungaji anaweza akaomba na tutoto humo ndani, tutoto yani watoto tu ndio wanaokuja, lakini watu wazima wananyoka, wanaingia kwenye masherehe, wanaingia kwenye mipira, wanaingia sasa kama mfumo aliouleta
Eh. Wapo kwenye kazi. Mm. Mm.
huu mfumo aliouleta, maana yani aliuleta katika wakati Papa Benedikto wa sita, unaona, ukashindikana wa jinsia moja, akaleta mfumo mwingine wa usini kwa ajili ya mapadiri, unaona, yani Mungu anataka awasaidie ili mapadiri waoe, masista waolewe, lakini akishaleta kama hilo, yeye atakuja kuleta pigo lingine, unaona, analeta yani kama wanakubali kuoana, kuolewa, basi aolewe mume kwa mume au mke kwa mke,
Mm. Sawa. Mm. Ndio ndoa ambayo wameiruhusu.
ambayo wameiruhusu. Na hilo yani
Kwamba wameruhusu waoane lakini jinsia moja.
unaona sasa anakataa wasizae. Na hapo kuna siri nyingi, labda mtu anipigie nimwambie.
Eh. Eh. Sawa.
Unaona, hapo kuna mchezo mkubwa sana unaofanyika.
Mm. Sawa. Mm.
Unaona sasa, kwa sababu wao kwa nini walisaini ile ndoa?
Mm. Mm.
Au niseme
Sema.
ni kwa nini walisaini ile ndoa? Kwa sababu wao walishakatazwa kuzaa.
Eh. Sawa.
Ina maana kama mwanaume ataingia katika hisia hiyo, akutane na mume mwenzake.
Mm. Mm.
Unaona? Hiyo inawahusu wale.
Mm. Sawa.
Mimi nashangaa watu ambao sisi tumepewa kuzaa na Mungu.
Eh.
Unaona? Sisi hilo havituhusu wale ambao wana aibu za kuzaa.
Eh. Mm.
Kwa sababu akioa sharti, kwa sababu kule anatoka amesaini. Unaona?
Eh, washaingia mkataba.
Ni mkataba alisaini kwamba hakuna kuoa, hakuna kuzaa.
Mm.
Sasa hiyo ikabidi ikaonekana kwamba kwa kuwa huyu mnyama anakataa moja kwa moja, alisaini kutokuzaa.
Mm.
Unaona sasa? Kwa hiyo akilala na mwanaume kwani wanazaa?
Hamna.
Akisagana na mwanamke kwa mwanamke wanazaa?
Hamna.
Ehe. Kwa hiyo yani ndio mchezo uliopo sasa ule. Ule unawahusu kule wao, sio kwamba ni unahusu kwamba unahusu hao watu waliookoka.
Ndio.
Unaona? Au yani watu ambao wako huko ambao hawajaokoka ambao wakatazwa kuzaa.
Eh.
Yani mtu ambao wewe sio padri wala sister, hautakiwi kuvifanya vitu vya namna hiyo.
Mm.
Unaona?
Sawa.
Hivi vitu vinawahusu wao ambao wamekatazwa kuzaa, ambao yani wasista wamekatazwa kuzaa, ambao mapadri wamekatazwa kuzaa, lakini haviwahusu hawa watu ambao unaruhusa wewe.
Mm.
Unaona? Wewe unabidi uwe na mke wako, uwe na uoe uzae, wewe unaruhusiwa, bali wao walio visaini basi uache wafanyeje, washughulike navyo hivi vitu.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Washughulike navyo.
Mm.
Kama nimeeleweka labda hapo.
Umeeleweka?
Aha, wao washughulike navyo.
Mm.
Ndio maana mnyama akapewa sekta za namna hiyo.
Sawa.
Unaona sasa, ili kusudi yani yeye alishafanya yani kufuru ambazo duniani
Mm. Zile za mwisho.
ilizooneshwa, yani zile ni kufuru.
Mm.
Basi hapo nilipokuwa pale nikioneshwa mambo ya dunia, jinsi dunia ilivyoikandamizwa na nguvu za giza.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa kweli huyu mnyama aliandaliwa.
Mm.
Yani ukisikia kwenye familia yako mtu anasema anatamka anasema mnyama, yani mfukuza hata yani ya kwako, mwambie toka kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Yani wao wanataja kitu ambacho hawakijui, wangemtaja Yesu.
Eh. Hawakijui. Eh.
Unaona?
Mm.
Sasa mnyama unataja wewe unamjua.
Eh.
Mimi ni vitu ambavyo nilifunuliwa mpaka yani nikashangaa kabisa.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Na watu ambao wanakuja kupigana na mnyama, yani mimi nawashangaa.
Yeah.
Unaona? Ndio maana wanafika kwenye makanisa wanabaki kunena.
Mm. Yeah.
Yani ile nguvu ya uwezo wa kukesha. Unaona? Hadi mpaka Yesu alipowapeleka wanafunzi wake mlimani kuomba.
Mm.
Unaona? Aliwaambia kwamba ombeni ili mjaribu asije akafanyaje akawaijia.
Mm. Sawa.
Lakini wakifika kabisa kama siku ya mkesha, watu wanataka yani mkesha walio wengi unaisha saa 5 na wamejikaza.
Mm. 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 Sawa.
Lakini kwenye muvu au kwenye sherehe yani ni asubuhi, disco hizi mpaka asubuhi.
Mm. Sawa. Eh.
Hizi disco hizi za wasanii mpaka asubuhi.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Watu wanalala yani macho hivi. Lakini mweke kwenye mkesha.
Mm.
Ulishawahi kukesha?
Yeah.
Ni vita.
Ni kali sana. Mm.
Ni vita.
Mm.
Yaani mtu anatoka yuko chakali, labda alikuwa anabeba mawe.
Mm. Mm.
Yani anatoka kwenda yani akiwa amelala asubuhi.
Mm.
Yani yuko hoi.
Hoi sana.
Ndo watu wana vita hiyo wanakutana nayo.
Mm.
Lakini hawana habari ya kwamba wanafanya vita na nani?
Sawa.
Unafanya vita na mnyama huyo.
Mm.
Unaona? Alipewa uwezo mwingi kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Mm. Mm.
Amekaa kwenye kiti chake na huyo mnyama. Mnyama huyo ana hayo majini. Hayo majini muda wowote akipanga yanachinja.
Yeah.
Waislamu wao katika kwenye utawala wa Albadili hawawezi kufika katika kwa huyu mnyama.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Kafara zao wao wanachinja, wanamchinjia Albadili mwezi wa 5.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa siku zile nyakati za nani? Za Shabani.
Yeah.
Lakini sasa huyu mnyama sasa, unaona huyu mnyama ndiye hatari.
Yeah. Mm.
Huyu mnyama ni kikwazo.
Ana nguvu sana.
Ana nguvu nyingi sana, ana tekniki nyingi mno.
Eh.
Kwa hiyo nilipoona kuja kuona nikaja kuona yani jinsi ya wale watoto wachanga, unaona jinsi alivyofanya ukatili wa watoto wote wauawa wakati anamtafuta Yesu.
Mm. Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Akaja kukutana na nguvu, yani wako uwanjani Mungu na nani na huyo mnyama Yesu ili asiuawe.
Mm. Yeah.
Ndio Mungu akamwambia Yusufu kwamba nenda na mke wako na mtoto mkimbilie Misri, maana shetani anataka kufanyaje?
Yeah. Mm.
Herode anataka kuua moja kwa moja, akawaswaga watoto.
Sawa.
Unaona, mpaka sasa hivi wapo wanaraani.
Mm. Mm.
Wanarani ufalme wa Herode. Ufalme wa Herode ulikuwa ni hatari.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ufalme ambao alikuwa umesimikwa, ambao ndiye ambao uligeuza ukaingia kwa papa, yani Kaisari.
Ndio.
Yani papa ndio mkuu katika dunia hii yote.
Yeah. Mm.
Ndio mtawala. Na ndio mtawala ambao ameshikilia dola, unaona, ya dunia nzima.
Mm. Yeah. Mm.
Wakikupenda kukuua wanaua, wakitaka kunani basi wao kuua wanaona kwamba yani ni kitu cha faida kwao. Yani mtu kufa wao wanaona ni kitu cha kawaida.
Sawa.
Ndio maana unaona maskini watu wazungu ni watu ambao ni ndugu. Mpaka anachonga mpaka kutengeneza nyuklia.
Mm.
Nyuklia hiyo haitengenezei angalau hata nyoka, haitengenezei hata simba, anaitengenezea mwanadamu.
Yeah. Mm.
Hizo ni tekniki zote za nini za huyu mnyama, kwa sababu yote niliyokuwa pale alinifunulia mengi malaika kwa kunionesha.
Ndio.
Alinionyesha yani kabisa katika utawala wa mnyama, yani yeye amepewa kuimaliza dunia hii, unaona.
Sawa.
Na sekta sasa akaja kunielekeza ambako mimi nilikuwa najiulizaga ninashindwa.
Mm. Sawa. Mm.
Unaona sasa, yani utekaji, atumia utekaji wa hatari ambao ni wa kijanja.
Sawa. Mm.
Nikaja kuona huyo mnyama akaja kutokezea katika kwenye watu ambao wajaokoka, wale wazee.
Yeah.
Unaona sasa anavyogawanyika katika sehemu nyingi.
Sawa.
Akaletwa mzee mmoja pale kwenye kiti chake alichokuwa amekaa, aliletwa na huyu mnyama.
Sawa.
Wakaja wamemleta huyu mnyama pamoja na yule mzee.
Mm.
Yule mzee alikuwa alipofika pale, walienda kumfunga ile kile kinani shuka, yani shuka la kujifunga hivi.
Yeah.
Unalijua hilo?
Yeah.
Linapita humu, linajifunga hivi.
Yeah.
Unaona sasa?
Nishajua.
Ina maana amevikwa ngozi, anakuwa amevikwa ngozi ya nini? Ya mnyama moja kwa moja.
Yeah.
Akapewa mkuki. Alipopewa mkuki akakaa amesimama pale.
Mm.
Alipokuwa amesimama pale yule mzee, nikaja kuona huyu mnyama anaenda kumpa utawala wa kwamba huyu mzee anaenda sasa kutundikwa katika kwenye sekta ya mizimu.
Mm.
Unaposikia mizimu, mizimu ni jina la huyu mnyama.
Mm. Sawa.
Unanipata? Lakini hilo jina la mnyama akambatiza mwanadamu aliyekubali kumtumikia.
Ah, sawa.
Alipokuwa pale nikaona huyu mnyama akasema kwamba na huyu aliyekuja mbele yangu naye nimemtundika katika kwenye ufalme, nimempa ufalme ambao ufalme huu hawatamjua Mungu hata siku moja, wala hawatamuelewa Masihi hata siku moja, kwa sababu Masihi amekuja kurarua maisha yangu, amekuja kuchafua ufalme wangu na kiti changu.
Mm. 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 Mm.
Sasa huyu ataenda kwa usimamizi mpaka usimamizi wake ni wa milele. Yani ina maana, yani anapotundikwa kwenye kile kiti, nikaona huyu mnyama akatoka pale akaenda akamtundika kama alivyomtundika papa.
Ndio.
Unajua papa, yani papa akitoka akazeeka akafa, anaingizwa mwingine.
Yeah. Eh.
Unaona, akiingizwa mwingine akazeeka akafa, anaingizwa mwingine mpaka afiepo kwenye kiti.
Mm. Mm. Eh.
Unaona sasa.
Mm.
Sasa huyu alipotundikwa huyu mzee
Mm.
alipewa kitu cha kwanza, akaletewa kitu ambacho kimetengenezwa
Mm.
cha uvutaji wa bangi, matumbako haya akapewa.
Eh. Mm.
Alipokuwa amepewa huyo nani yule mnyama akaamusha kidole hivi.
Mm.
Unaona uwezo alionao, akaamusha kidole pale kwenye kitu alichokuwa amepewa kimetengenezwa, kinaitwaje cha kuweka matumbaku hiki?
Eh. Kiko.
Kiko yeye amekishikilia.
Mm.
Huyu akatoka hapa akaenda akamwekea, yani kama uvumba fulani hivi, kimejaa kikajaa kabisa furu.
Mm. Sawa.
Akakaa ameshika. Huyu alinyosha kidole, moto ukatokezea pale.
Mhm.
Yule mnyama moto ukatokezea pale. Huyu akaanza akamwambia, vuta.
Mm.
Wewe ndiyo nimekupa sekta ya uvutaji wa yani sekta yote, wanatakiwa watu wote wavute, maana ndio uvumba wangu. Yani wakiwa alipoweka ule moshi akavuta akavuta akavuta, moshi ukaanza kupanda.
Mm.
Ulipoanza kupanda, yule mnyama akasema kwamba umeishusha hasira yangu. Akaenda akaegama kwenye kiti.
Baada ya moshi kupanda. Eh.
Ule moshi wa tumbaku, yani alisikia furaha inaanza kuingia ndani, yani huyu anavuta ule moshi, yani anasikia furaha kwa sababu ule moshi nikauliza malaika, ina maana hicho kitu walichovuta.
Kwa alifurahia. Mm. Mm. Mm.
Huyu akasema umeifurahisha roho yangu, na moshi unaenda kabisa unazunguka kabisa pale, linatoka limoshi linazunguka, alafu anazidi kujisikia amani.
Mm.
Yani mnyama vichwa saba yule ninaokuambia sio mchezo.
Mm.
Amekaa yani kama anakaa kama unavyoona, yani kama kajitu fulani hivi, yani kama jiwe limechongwa hivi, lakini ukifika katika kwenye humu,
Eh. Eh. Mm. Eh.
hapo ndo naisha.
Mm.
Vitu ambavyo alivyo navyo vingi saba
Vingi. Mm.
na viremba.
Mm.
Unaona sasa. Sasa kuongea kwake, akiongea anaongelea katika vichwa hivyo vyote.
Vyote. Sauti inatoka vichwa vyote.
Sauti yani ni spidi kali kama unavyoona wapangaji wa spika zile za muziki.
Eh.
Sasa akasema kwamba ameipumzisha hasira yangu.
Mm.
Yani roho yake ikaanza kunani. Sasa akapewa huyu kwa ajili yani kila mmoja atakayekuwa anamtundika kwenye kiti, lazima dunia nzima inaenda kuvuta tumbaku.
Eh. Sawa.
Dunia nzima.
Sawa.
Tumbaku inatoka katika kwenye utawala wake.
Sawa.
Yani unakuta mzee anavuta tumbaku mpaka yani koti lote linanuka nini?
Sigara.
Masigara. Unaona?
Mm.
Ndo naona akaanzisha na viwanda moja kwa moja sigara. Yani mtu sigara inazuru, sigara inazuru.
Mm. Mm.
Yani mtu bora, yani mtu kuvuta sigara uko pale, anavuta anakupulizia, bora akaleta upanga akakukata.
Mm.
Maana yani sigara ina, yani ule moshi ulitengenezwa katika kwenye utawala huyu mnyama.
Mm.
Yani ule moshi ni lazima unaenda kwenye kifua, unaenda kuvunja ya mapafu.
Mm.
Yani ule moshi ukiingia, yani haya mapafu yanaenda kufanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Yani mtu yoyote
Yeah.
yani yule anayevuta anaathirika, na wewe ambao moshi umekupiga unakimbilia katika kwenye mapafu.
Mm.
Unaona sasa yale mapafu kuna ini. Unaona sasa ule moshi likiwa yani umepiga yale mapafu pale hapo kuna ini.
Mm.
Ini likishasikia ule moshi, unaona sasa linaanza kuvuja,
Mm. Yeah. Ah.
linaleta umande, linaleta umande mwingi, linaleta umande mwingi.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo lile ini linakoswa amani.
Mm.
Unaona, likishakoswa amani ile mishipa yani yule mvutaji ini linapasuka, wengine linapasukaga.
Mm. Sawa.
Ndo nasikiaga kifua kikuu, alafu mapafu hayo yote yanaanza kuungua.
Mm.
Kwa nini yanaungua? Ule umande unaanza kutoka, unatona, unatonea hapo kwenye yani unatona umande, unatona pale kwenye mapafu.
Mm.
Yani hayo yote nikaonesha revu revu, yani unatona pale kwenye mapafu. Kianza kutona pale kwenye mapafu, unaanza kuleta yani uoze sasa.
Sawa.
Ina maana kanakuwa kanachimbuka kadogo, kadogo kadogo.
Kadogo.
Ina maana mishipa inaanza kukatika. Ndio naona mtu anaanza kukohoa, anakuwa mpaka mabega yanakuwa hivi.
Mm.
Yani ameisha.
Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Ameisha. Ndio mnyama aliyetengeneza kwa ajili ya tumbaku hii na sigara.
Mm.
Yani mtu kukuvutia sigara hapa,
Mm.
akapuliza moshi wake, bora akaleta upanga akakukata,
Sawa.
kuliko kukupulizia moshi huu. Yani kama watu wanaotengeneza viwanda vya sigara, ingekuwa vizuri wakajua, wangevifunga moja kwa moja kaondoa tumbaku.
Mm. Sawa.
Cha kwanza ni kitu ambacho kinazofisha nguvu ya yani ile nguvu.
Mm.
Kale huku zamani havikuwepo.
Mm.
Katika kizazi cha mwanzoni hawakuwepo. Ndio maana walikuwa na nguvu.
Yeah.
Unaona? Halafu ule moshi ukisha kuingia unaanza kufuta hamu ya kula ya vyakula.
Sawa.
Ulaji wa chakula, mapafu, yani zile mashine zote za humu zinakuwa hazina amani.
Eh. Sawa. Mm.
Zina amani. Hazina amani.
Sawa sawa.
Hazina amani. Yani mtu yani ambaye anataka kujiua ye mwenyewe, kwa sababu akianza kuvuta anaipa nguvu yule mnyama.
Mm.
Yule mnyama ana uwezo kuja akatengua kila kitu. Unaona, kwa muda mfupi ndani ya mwili wako, vyote akavitengatengua, vyote vikawa viungo vya kufanyaje?
Yeah. Mm.
Maana yani ndio maana alisema ameishusha hasira yangu. Ina maana alipotengeneza ile tumbaku alipata kitu cha kuleta madhara juu ya mwanadamu ili afe haraka haraka.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumbaku na sigara vinaua spidi kali. Unaona? Ndio maana wakapandisha na lile alienda kuamsha kipindi hicho.
Sawa.
Mimi ninakuja kuangalia yule Malaika ananiambia kwamba imetengenezwa sasa, ambayo ni tumbaku ambayo ni kali sana, ambayo anaenda kuitengeneza. Ndakaleta lile jani la bangi.
Ah, sawa.
Ile bangi ni hatari. Yaani ile bangi inatengeneza vitu vingi. Hata madawa ya kulevya wanayatoa katika kwenye vitu vya kama hivyo, wanatengeneza vitu mbalimbali.
Mm.
Yani ile bangi mtu akivuta, yani kuja kutoka ndani ya moyo wake inamchanganya miaka mingi. Yani ule moshi huu hata akikupulizia wewe inakuchanganya.
Mm.
Yani system zile za zile mashine ambazo zinafanya kutengeneza ufahamu na utambuzi na kugundua kwamba hapa nimesimama wapi,
Mm. Mm.
yani ile mishipa inakatwa
Mm. Sawa.
kupitiwa na ile bangi. Yani mtu anaishi hajui maisha ya kesho ni nini, hajui kwamba je, jana huku nilikuwa na maisha gani, hajui je humu ndani yani anaishi tu hivyo hivyo, yani zinamkata ile mishipa inayotengeneza ufahamu ambao Mungu aliiweka, mishipa ambayo inaleta kugundua kwamba hapa nilipo ni wapi, yani inamuondolea system zote za maisha.
Mm. Yeah.
Ile bangi ndiye akaipandisha, ndio tumbaku ambayo ni kubwa, akampa yule mzee, akaweka kwenye mule, akapulizia. Alipopulizia yule mzee akasimama. Aliposimama yule mzee akataka kama vile anataka kufanya vita, nguvu zikamwishia, akaenda kukaa mule kwenye kiti, akainama hivi.
Yeah.
Bangi ipemchanganya, ilimkata akili zote.
Yeah.
Ndio mzimu huo sasa.
Mm, sawa.
Ndio naisikia kwamba ni mzimu wa babu yangu, kwa sababu yule mzimu wa babu yangu ana uwezo wa kuja hapa akamuua mjukuu wake, anaweza kaja akamuua mtoto wake.
Sawa. Amepewa mamlaka.
Mamlaka
Mm.
ikamzuru kwa muda mrefu, ameinama hivi, imemzuru.
Mm.
Ilipokuja kupungua ndipo alipokuja kupata ufahamu, lakini alipotoka akili zote zilikuwa zimeshafanyaje?
Yeah.
Ajui yani kama ana ndugu, ajui kama ana watoto, anaweza akatongoza hata mna mjukuu wake anatamani alale naye, bangi zikipanda, hata mama yake anatamani alale naye, hata yani yoyote tu, unaona bangi zikifanyaje, zikipanda.
Mm. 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 Ikipanda. Mm.
Ana uwezo wa kufanya kazi, unaona, hata akashika jembe kulima, ana uwezo wa kulima tangia asubuhi mpaka jioni, ajara na chakula.
Naam.
Ana uwezo wa kulima hadi mpaka na usiku mpaka ukacha, kwa ajili ya alivyompa nani. Lakini hayo yote ni kwa sababu mnyama, ili kusudi ahakikishe anaizuru dunia, na ni kweli dunia mnyama huyu ameizuru moja kwa moja, ameondoa ufahamu, ameondoa, anatengeneza mifumo mingi, unaona, mifumo ya kuzofisha akili, watu kuwafanya kuwa wajinga, watu wakakosa, watu wakabidi kuwa kama wanavyoona mateja, yani unavyoona, yani grupu la marasi, uvutaji wa mabangi nyingi sana, ndio sekta kama hizo, ili kusudi atukoseshe kutokumjua Mungu, tusijue Mungu.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli Yesu ni mwanaume.
Mm.
Yesu alikuja, hivi vitu vyote nilivyoonyeshwa yeye alikuwa anavijua refu, na alikuja kwa ajili ya kupambana na vitu vya namna hivi.
Yeah. Mm.
Unaona sasa. Basi alipokuwa yule ameinama, unaona, akabidi sasa uje uangalie yule mnyama ni hatari.
Mm. Yeah.
Unaona sasa, akabidi hapo hapo alipokuwa ameinama hivi, ikaletwa sasa kile kibuyu ambacho kibuyu kilitokezea kwa huyu mnyama.
Mm.
Akasema yapasa apewe kunywa, unaona, hadi mpaka kunya pale pale na kukojoa pale pale alipokaa.
Mm. Sawa.
Mishaweka bangi, akaenda akapewa kile kibuyu.
Mm.
Unaona sasa, chimbuko la pombe
Sawa.
akaenda kupewa. Alipopewa, alipokuwa ameinama, ile bangi inataka kuishiria, akapewa kile kinani kibuyu.
Mm. Kibuyu.
Hajatoka pale kwenye kiti alichopewa, amefungwa, alafu ana mkuki wake.
Mm. Mm.
Aise, alipomaliza kupewa kile kibuyu, inakuambia ilitokea watu dunia nzima wanaokuja kunywa katika kwenye kile kibuyu na kutumia ile tumbaku na bangi.
Mm. Yeah. Yeah.